Video hii hapo ndo ameposti Billnass kwenye ukurasa wake wa Instagram, video ambayo imebeba ujumbe mzito sana. Chini ya hiyo video Billnass aliandika ujumbe mrefu sana. Mmemwona Billnass akiwa na kipenzi chake, akiwa na ubavu wake, huku akiwa na mtoto wao kipenzi kabisa ambaye amepatikana kwenye ndoa hiyo. Lakini Billnass baada ya kuposti video hii hapo alikuja akaandika ujumbe mrefu sana ambao umewashtua watu wengi. Kama nilivyokuwa nawajuza kila muda kila saa kuanzia siku ya leo ilivyoanza, nilikuwa nawaambia leo ni siku ya kuwaposti wapenzi wenu. Billnass amefanya hivyo, amemposti kipenzi chake wakiwa zao Paris, wakiwa wanaendelea kuenjoy maisha, lakini haijatosha kuenjoy maisha. Ameona posti moja ya video hiyo na ujumbe mrefu sana, yani ameandika waraka wa amani. Billnass kupitia ukurasa wake huwa baada ya kuposti video hiyo alikuja akaandika hivi: leo natamani sana kuandika caption ndefu kuhusu upendo wangu kwako. Nikagundua mtandao hauna nguvu ya kubeba uzito na namna halisi ya kile kilichopo ndani na kwenye kuta za moyo wangu. Nikafikiria labda ni muda sahihi wa sasa niandike kitabu juu ya namna ninavyokupenda na shuhuda zangu juu ya upendo wako kwangu, mazuri ulionitendea, mengi tuliyopitia na furaha nilionayo kila iitwayo leo. Amka pembeni ya mwanamke mzuri kama wewe na muelewa, lakini rafiki pekee ambaye unanijua zaidi ninavyojijua, na sina shaka hata chembe ya upendo wako kwangu. Hata kama nisingekuwa na macho ya kuona wala masikio ya kusikia sauti yako, bado ningefili upendo wako halisi. Lakini bado nikagundua kurasa 3000 za kitabu hazitoshi kubeba maana ya upendo wangu kwako. Hakuna mwandishi mzuri wa fasiri anaweza kuwasilisha kwa ufasaha ninachotaka kusema juu na kumaanisha ninapokuita mke wangu. Pia nikawaza nakala bilioni 1 za vitabu kuhusu mapenzi yangu kwako hazitoshi, maana kwenye ulimwengu huu wa sasa kuna wengi wanapaswa kujifunza upendo kupitia ninavyokupenda ama unavyonipenda, walau wajue thamani ya upendo. Basi wacha niseme tu kwa haya maneno machache ambayo yanaweza yasibebe uzito, lakini sina maana ya kukwambia zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuumba ulimwengu na ndani yake ukawepo wewe ambaye unafanya nitamani kuishi milele nikiwa kando ama natizama tu paji la uso wako, nikiwa kando ama natizama tu paji la uso wako. Akaweka emoji ya makopa kopa. Nakupenda, happy Valentine mke wangu kipenzi. Valentine kwetu ni issue ni zaidi ya siku. Valentine kwetu ni issue na ni zaidi ya siku. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kopa kopa, yani akimaanisha mapenzi jamani. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Billnass Bilinenga. Lakini NANDY yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema nakupenda sana Paris, baridi kali sana, niko tayari kwako. Paris baridi kali sana, niko tayari kwako. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akasema napenda umbea ila nimeshindwa kusoma mpaka mwisho. Oh, napenda umbea ila nimeshindwa kusoma mpaka mwisho. Lakini barua peji 6 mkubwa hiyo jamani. Billnass alikuja tu akaweka emoji za kucheka, barua peji 6 mkubwa hiyo jamani, akarudia Petimani huyo. Lakini nyinyi Billnass anapenda jamani. Nyinyi Billnass anapenda, anapenda, anapenda kinoma noma. Lakini hizo tu ilikuwa ni baadhi ya komenti ambazo zimeandikwa na watu. Komenti ni nyingi sana, lakini sisi tumeona tu tupitie baadhi ya komenti hizo ambazo ni chache, lakini komenti ni nyingi sana. Mpenzi msikilizaji, hebu andika komenti yako juu ya ujumbe huu ambao ameuandika Billnass kwenda kwa mke wake kipenzi ambaye ni Nandy Nandela. Huyu ameandikiwa ujumbe mrefu sana na kipenzi chake akisema kwamba kurasa 3000 haziwezi kutosha kuelezea uhalisia wa neno na kupenda. Ikiwepo karatasi bilioni 1 haziwezi kubeba maono ambayo ninayo mimi ya jinsi gani ninavyokupenda. Hayo yalikuwa ni maneno ya Billnass kwenda kwa mke wake kipenzi. Siku hii jamani ni siku ya wapendanao. Wao wanasema siku hii ni issue kubwa sana, ni zaidi ya wapendanao. Maneno ya Billnass hayo kwenda kwa mke wake. Hebu NANDY mpaka sasa hivi bado hajajibu, na akijibu kama panapo majaliwa tutawasogezea NANDY naye amesema nini.